Ni miaka 26 tangu kuenzi kifo cha aliyekuwa baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hapa Tanzania kumekuwa na utamaduni maarufu zaidi kwa miaka 7 sasa, utamaduni wa msafara wa baiskeli unaoanzia hapa Msasani jijini Dar es Salaam hadi Butiama, mahali ambapo ni chimbuko la aliyekuwa mwasisi wa taifa la Tanzania hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Katika miaka mingi utamaduni huu umekuwa ukienziwa na Watanzania kwa kuendesha baiskeli kutoka hapa Msasani hadi kuelekea Butiama, na mara nyingi hufanyika katika wakati ambapo nchi huelekea katika kuadhimisha kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa ambacho kilitokea Oktoba 14 mwaka 1999. Kwa mwaka huu hali imekuwa tofauti, ukifahamu kuwa nchi inaelekea katika uchaguzi mkuu mwaka 2025. Msafara huu wa Twende Butiama umeamua kuwapa nafasi waendesha baiskeli kufanya msafara huu katika mwezi huu wa saba, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kuenzi kile ambacho baba wa taifa alikiasisi na kuanza kupinga juu ya umaskini, ujinga pamoja na maradhi. Lakini msafara huu umebeba maana kubwa sana ya maendeleo ya taifa la Tanzania. Leo hapa tuko Msasani jijini Dar es Salaam katika nyumba ya aliyekuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo msafara huu unaanza kutoka hapa kuelekea Butiama. Mimi ni Nyamguma Mahmud.
Niko hapa kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji ndugu Manzi Rwegasira ambaye angependa sana kuwa nasi, lakini kutokana na majukumu mengine ambayo ni ya dharura hakuweza kujiunga nasi, na hivyo akaniomba nimwakilishe, lakini anatuma salamu nyingi sana sana sana, na yuko pamoja nanyi hata kama hayuko hapa kimwili, yuko pamoja nanyi na yuko kama sehemu ya hii msafara. Stanbic Bank Tanzania Limited, tuliona wenzetu wa Vodacom walichokifanya mwaka juzi, tukaona matokeo yake, maisha yaliyoguswa, mambo yaliyotokana na huu msafara, tukahamasika kwa kweli. Mwaka jana na sisi tukajiunga, tukasema na sisi tuunge hizi juhudi nzuri, tuunge huu msafara mzuri, tuwezeshe ili na sisi tuweze kuwezesha zaidi mafanikio tuliyoyaona mwaka juzi kupitia wenzetu. Mwaka jana tukafanya hili jambo, tukawa sehemu ya huu msafara, tukaona matokeo. Tukasema hapana, mwaka mmoja hautoshi, basi tuendelee zaidi na zaidi. Tukasema tutaendelea na Vodacom mpaka miaka 3 zaidi. Kwa hiyo tuko nanyi, tumekuwa nanyi. Sitarudia yale ambayo yameshasemwa, lakini ni jambo jema sana. Tunawashukuru sana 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 wadau wote, waendesha baiskeli wote kwa mwitikio mzuri. Naomba niishie hapa kwa kujali muda. Asanteni sana.
Mgeni rasmi Bwana Gerson Msigwa, Katibu Mkuu wa Wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo na msemaji mkuu wa serikali, tunashukuru sana kwa uwepo wako. Madaraka na wengine wote watoto wa mwalimu na Bwana Landa, mkuu wa msafara. Ni furaha sana kuwa hapa leo. Mimi namwakilisha mkurugenzi wangu Bwana Philip Besiimire. Bahati mbaya kuweza kuwepo kwa sababu ya mahitaji mengine ya vikao na mamlaka zinazotufanya sisi tuwepo hapo mjini kufanya biashara. Kwa hiyo ameniomba nimwakilishe hapa. Kwa majina naitwa Agapino Stacks, na mimi ni kama tumekutana hapa na wenzangu ambao tuko kwenye fani moja ya vihatarishi. Mimi ni mkurugenzi wa vihatarishi na uzingatiaji wa sheria wa kampuni ya Vodacom. Kwa Kiingereza wanasema risk and compliance. Ni mdau mkubwa wa hii fani na nimefurahi kumwakilisha mkurugenzi wangu kwa sababu ya mapenzi yangu vile vile kwenye kinachotokea. Nianze kuwashukuru sana wadhamini wenza Stanbic pamoja na wengine kampuni za baiskeli ABC na watu wa mafuta ambao wanawezesha huu msafara kufanyika. Kama Vodacom kwa kweli tunasikia sana fahari na tunashukuru kwa hii fursa ya kushiriki. Huu ni mwaka wa tatu tunafanya hizi mbio, na tuombe kwamba tuendelee kufanya hii tena na tena ili kumwenzi baba wa taifa. Historia ya nchi hii imetoka mbali, tuna miaka zaidi ya 60 ya uhuru, lakini kabla ya hapo kulikuwa na juhudi zimefanywa na baba yetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuhakikisha tumefika hapa tulipo leo.
Safari yake ilikuwa ngumu, ilikuwa ya kujitolea, ilikuwa na mahitaji mengi sana, na kama kiongozi wa nchi wakati ule kutumia baiskeli kuzunguka kujaribu kufanya mambo yanyooke kwa ajili ya faida ya Watanzania wote, ilikuwa ni moyo wa kujitolea sana na moyo mkubwa sana. Na sisi kama Vodacom tunafurahi na tunaona tuna wajibu na Vodacom Foundation kuhakikisha kwamba tunashiriki kwenye hii juhudi ambazo zilianzishwa toka wakati ule bado zinaendelea. Kuna tunu tatu ambazo tunajaribu kwenda nazo. Ya kwanza, Mwalimu alikuwa anaangalia sana kwenye kuondoa ujinga kwenye taifa hili. Hadi sasa bado kuna mahitaji makubwa sana kwenye upande wa sekta ya elimu ambao tunashiriki tunavyoweza kuhakikisha kwamba tunachangia katika safari yote hii inavyoenda. Tunapita huko tunakopita, tunaacha tumeweka alama katika kujaribu kuimarisha mifumo ya elimu katika shule mbalimbali kadri ya uwezo unavyokuwa kwa mwaka huo. Na pili, kuna swala la afya. Ukishapata elimu, nadhani unakuwa vile vile nafasi nzuri ya kugundua kwamba hapa afya yangu inilinde namna gani. Kwa hiyo cha kwanza kikubwa sana ni elimu. Cha pili kinakuwezesha kugundua matatizo, uweze kujua matatizo, kugundua magonjwa yanakujaje, uweze kujua kujizuia, uweze kujilinda na uweze kujitibu. Kwa hiyo tunaamini sana kwamba hivyo vyote vinaenda pamoja, na elimu inasaidia sana kujua namna ya kulinda afya yako na kuhakikisha kwamba unakuwa katika maisha mazuri wewe na familia yako na jamii inayokuzunguka. La tatu, mazingira ni kitu kikubwa sana na muhimu sana. Mazingira ya nchi hii inabidi tuyalinde kwa nguvu zote kadri tunavyoweza. Tunaposema tunapita huko tunapanda miti, tunaomba sana hizi juhudi ziungwe mkono na watu wanaohusika kwenye maeneo mbalimbali, kwa sababu tumefika hapa tulipo na tunaona hata serikali ya sasa inavyohangaika na kupambana na kulinda mazingira. Ukiangalia mama anachofanya kujaribu kuepuka kupunguza matumizi ya mkaa na kuwawezesha kina mama kupata njia bora za nishati kwa ajili ya kuendelea kuishi maisha ambayo ni bora zaidi na yenye kiwango kizuri zaidi. Yote hii ni historia, na sisi wote hapa nadhani tuone wajibu kuhakikisha kwamba tunalinda mazingira yetu. Sio tu njiani huko tunakopita, hata katika maeneo tunayoishi kuna haja kubwa sana ya kulinda haya mazingira. Dunia yetu ni ile ile, hapa ndio nyumbani, hatuwezi tukahama kwenda kuishi mahali pengine popote. Vizazi vyetu vinavyokuja vinabidi viishi hapa hapa, na mazingira ya kuishi inabidi yawe mazuri. Tumeangalia jinsi tabia nchi zinavyobadilika, jinsi mifumo ya uzalishaji inavyoharibiwa na mazingira yalivyoharibika. Wala tuweze siku moja tukasema tumfuate Elon Musk tumuombe atupe lift kwenda Mars tukaishi huko. Haiwezekani. Sisi kwetu ni hapa, na lazima tuhakikishe kwamba tunalinda mazingira ambayo yanatufanya sisi tuishi hapa, na tuhakikishe kwamba tunatimiza wajibu wetu. Na sisi kama Vodacom Foundation tunaona kwamba tuna wajibu huo na tunazidi kuchangia kama tunavyoweza, na tutaendelea kufanya hivyo kadri tunavyopewa uwezo. Tunaweza sana kufanya hivyo kutokana na wateja wetu ambao wanatuwezesha sisi kuwepo, na mwaka huu tumesherehekea miaka 25 ya kuwepo. Ni shukrani na fahari kubwa sana tumeweza kufika hapa, na tunaomba tuendelee kuwa na nyinyi na tuendelee kuwa na wateja wetu kwa miaka mingine 25. Na kama mnavyoona kauli mbiu zetu zinavyosema, kauli yetu ya siku zote ni pamoja tunaweza, na tunashiriki na watu wengine. Tunashukuru kwamba tumepata hiyo fursa, na kwa kampeni yetu ya mwaka huu ya miaka 25 sisi tunaangalia zaidi kwenye ushirikiano na kufanya vitu kwa pamoja, na ndio maana tunasema tuko nawe tena na tena. Kwa maneno machache hayo, mama, nikushukuru sana na mgeni rasmi, asante sana kwa kuhudhuria kuwa na sisi hapa na familia ya Mwalimu. Tuombe Mungu tuwe pamoja hadi tarehe 13 tutakapokuwa huko Butiama. Nawashukuru sana wakimbiaji ambao mnajitolea kwa kweli kuweza kutimiza hili. Moyo wenu wa kujitolea ni mkubwa na mnachukua riski nyingi huko njiani. Tunaombea sana Mungu awalinde. Tutakuwa nanyi kadri tunavyoweza kuanzia hapa hadi tutakapofika huko Butiama tarehe 13.
Kwanza naomba nianze kwa kuwakaribisha hapa Msasani kwenye hafla hii ya uzinduzi wa Twende Butiama kwa mwaka huu. Ni mwaka wa ngapi sijui? Mwaka wa saba. Mwaka wa saba. Karibuni sana. Mimi sio mtu wa maneno mengi sana.
Kwa hiyo msije mkashangaa nikakaa baada ya dakika moja. Angekuwepo Makongoro hapa tungekaa mpaka jioni. Bwana napenda kumtania hivi. Kwa hiyo nafikiri mimi nitarudia tu maneno ambayo ndugu Gabriel Landa ameyasema. Ya kwanza kuwashukuru wadhamini Vodacom, Stanbic, ABC na wengine ambao sikumbuki, siwezi kuwakumbuka wote, kuwashukuru kwa kusaidia kufanikisha shughuli ya kuendesha baiskeli kutoka Dar es Salaam mpaka kutoka hapa Msasani Dar es Salaam mpaka Butiama. Kuendesha baiskeli kwenyewe na waendesha baiskeli wenyewe, kwa sababu kuendesha baiskeli ni kazi ngumu sana. Sasa kuendesha baiskeli alafu ufikirie tena kukabiliana na matatizo yale mbalimbali ya njiani, nafikiri bila wadhamini kazi ile inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo tunashukuru wadhamini kwa kurahisisha huo msafara wa kwenda Butiama. Pili ni washukuru na waendesha baiskeli wenyewe pia, kwa sababu kama nilivyosema mimi mwenyewe nimeshawahi kwenda huko kutokea hapa kwa mara moja na sijarudia tena kwa sababu najua kwa hiyo najua ni kazi kweli. Lakini kuna siku tutaanza tu hapo, tutaenda pamoja. Mnaweza mkaniacha Bagamoyo, lakini tutaanza kwanza tutaanza. Kwa hiyo niwashukuru waendesha baiskeli kwa kujitolea pia kushiriki kwenye msafara huu na haswa kwa lengo la kumwenzi Mwalimu Nyerere. Ndugu Landa ameshaeleza vizuri sana madhumuni ya msafara huu, na tunashukuru kwamba Mwalimu Nyerere anaendelea kuenziwa kwa njia mbalimbali ikiwa ni pamoja na hii ya uendeshaji baiskeli, na yeye mwenyewe alishatuongoza kwamba uendeshaji baiskeli ni jambo sio la kuonewa ajabu, kwamba kama kiongozi naye anaweza kuendesha baiskeli basi mtu mwingine yote anaweza kuendesha baiskeli. Nisiongee sana, mwisho nafikiri nitaharibu tu. Niendelee kuwashukuru tena, na mimi nafikiri tutakutana huko Butiama. Karibuni sana.